Tumekutanika hapa mbele za Mungu ili kushangilia harusi ya Hilton na Mercy. Hilton and Mercy. Hii ndiyo mwito mnaoitiwa na Mwenyezi Mungu. Upendo ambao uko katika First Corinthians. Hiyo ndio Mungu anawasihi as you come together. You learn to be patient. Hilton namuona ni mwepesi sana. Asije akaingia kwa gari akaacha Mercy kwa sababu Mercy hajajitayarisha. Bwana asifiwe sana. Asije akasema, "Mercy, you are wasting my time. I'm late. I want to hurry up." Tunaambiwa love is patient.
1, 2, 3. Let's do this!
Right here on this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky. So clear, it's better than we planned it. This rising sun was meant for you and I. We see it now, the story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now, nothing could be better. You and me, chasing down forever after.
Hi, my name is Mercy Wakio Nyambu, and today, the 16th of April 2022, is my big day, my wedding day, and I'll be getting married to Hilton Gaya. Hilton, I love you so, so, so much, and I can't wait to be officially your wife. Nakupenda. Mwah.
Hi guys, my name is Hilton Muriithi Gaya. Leo mimi ndio bwana harusi wa siku hii ya leo, ambapo na furaha sana kwa sababu ni siku ambayo tumeingoja kwa muda mrefu sana na pia tumeipangia kwa muda mrefu. Siku ambayo naoa rafiki yangu Mercy Wakio Nyambu. Tulipatana kazi, tukifanya kazi,
Mimi naitwa Edith Mwemba Mwanyasi. Mercy Wakio ni my firstborn, na zaidi ya yote nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa msichana mtulivu, mtiifu, anayesikia kile unamwambia. Kwa hivyo nashukuru Mungu anapoenda kuolewa, namwombea baraka kwa maisha yake yote. Zaidi ya yote nawatakia heri kwa maisha yao.
I'm happy for them for their big day today. I wish them happy life, happy marriage. God bless their couple. Thank you guys.
Kitu naweza kumwambia Mercy ni ujue kwamba marriage is not a bed of roses kwanza. Your husband should be your best friend kwanza, na yeye pia kwa best friend yako. Tunawaishia marriage ambayo ita last forever.
Hilton is a caring, understanding, and jovial man. He proposed at our traditional wedding, Taita,
ambayo hiyo ndio ilikuwa siku ya kupeleka mahari, kikwetu tunaita malozi.
and 8th August 2021.
Ilikuwa siku ya furaha sana
It was a surprise, so I cried. It was good. It was awesome.
ambayo tulisherehekea tukiwa na yeye na familia yake yote.
Oh, from the groom. Oh, thank you.
Let's do this!
This is your day and it's also a blessing to have you today. Babe, nakupenda sana kwa sababu najua na rafiki yangu na I'm very confident that niko na wewe tutafika mbali.
Mimi nashukuru sana kwa heshima ulionipa. Ninakuombea unapofika Rabai uwe mtiifu, uheshimu bwanako, wazazi ambao umewapata huko wawe ni wazazi wako wa kwanza, na Mungu aendelee kukuonekania kwa kila jambo ambalo unaenda kuendelea nalo. Na kutakia maisha mazuri yenye baraka.
This truth, these words that we have spoken, giving purpose to the hope that we have found. There's proof in the days that lay before us.
Tunaomba Hilton sasa ajue, si ni tunaulizanga ni yeye ama si yeye. So unveil, unveil, unveil. Acha haraka, take your time. Ako chap chap. Asante Junior, nakuja taratibu. Tupigeni makofi Junior jamani. Asante.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen. Wow.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen, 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 amen. Wow. Waonyeshe kidogo, waonyeshe kidogo. Zote mbili, zote mbili.
Harusi tuna matuna, hey, vigelegele, cheza cheza cheza, wapi Hilton na Mercy, hey, sikia utamu, Jemengala, apangalo Mola hutimia, kwani leo jama hivi harusi tunayo. Hilton mshike mkono Mercy, ahadi yenu kweli hivi imekamilika. Baba Gaya, Mama Eunice wameridhika, wafurahika za mwana hivi waingia. Mama Mwembana weleo siwe na shaka, watakie kila heri, maisha mazuri. Irene Mzungu, Jafeti Ngala pamoja Edison.
Kata mwanangu, kata. Kata usiogope.
Oh, utakula kwa ulimi. Utakula kwa ulimi.
Vigelegele, shangwe zivume, Itonaye wake Masi wapendezana, Itaita Bololo, watakutamani, wanirabae mialane, niko masikani.
Right here on this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky.